Hali ya biashara ni ngumu sana katika mkoa wetu wa Shinyanga. Watu wanashindwa kuendeleza na kazi zao. Hali ni ngumu mno. Kwanza ukiangalia hali ya utokaji, biashara haiendi. Alafu hii kipindi ni kigumu sana, vyakula viko bei juu. Ukizingatia kwamba Shinyanga tulikuwa tunapona kwa ajili ya mchele bei nafuu, chakula kinakuwa bei nafuu. Lakini sasa hivi kilo ya mchele iko juu kwa kilo shilingi 3,000 na 3,500. Hiyo ni kilo moja ya mchele. Ukiwa na familia unashindwa utakavyoimudu. Kila ukicha unasema afadhali ya jana. Kwa hiyo maisha yanakuwa magumu, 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 magumu zaidi ya hapo. Mi kwanza serikali waweze kuangalia Watanzania watatusaidiaje. Kwa mfano ukiangalia hata haya mahindi yaliyokuja ya msaada, ni watu wachache sana waliopata bei nafuu wakapata mahindi. Yameishia mikononi mwa watu, wala yakuonekana yameenda wapi. Kwa hiyo mi serikali inasema kwanza wafunge mipaka kupeleka chakula nje ya nchi.
Kama tumevuna mahindi au mazao ya awali ya sasa hivi, tutunze vizuri vyakula na wala tusitegemee sana, tusipendekeze sana kwa ajili ya kuendekeza fedha. Sasa hivi fedha inakuwa ni ngumu kwa sababu watu hawana kitu chochote cha kuingiza, na ndio maana inapelekea mtu kuona kuwa biashara ni ngumu. Katika upangaji wa bei, pamekuwa hakuna bei maalum ambayo mtu anaweza akapanga bei maalum ambayo inaweza kila mtu anapanga bei yake anavyotaka yeye mwenyewe.
Majina naitwa Alex Steven, ni mwenyekiti wa soko kuu la manispaa ya Shinyanga. Hali si nzuri sana, mzunguko wa kifedha ni mgumu ambao unachangiwa na vitu vingi. Kwanza, upatikanaji wa fedha umekuwa ni mgumu sana kwa sababu ya mzunguko wenyewe ambao unachangiwa na vitu vingi, hali ya ukame, kupanda kwa gharama ya bidhaa kwa maana ya bei kuwa juu. Watu wenye familia hawawezi kununua kilo 2 za mchele kwa 6,000 wakati bado hajaunganisha mahitaji mengine kama mboga. Watu ni wachache kwa sababu ya hali, bajeti ya kupanga kipato na mahitaji inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mlaji wa mwisho lazima ataumia. Labda tuiombe serikali pindi inapotokea masuala ya makali ya maisha, kwa maana au njaa, ni swala la kutafuta mikakati ya kujua kwamba hasa hususani nafaka kama mchele, mahindi, kwa maana ya kutafuta sembe na nini, watafute kwa kutumia haya maghala ya hifadhi ya taifa, wawape wafanyabiashara waende wakanunue kwa bei ya serikali ili wauze bei nzuri.